Mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi, karibu sana. Niko hapa katika duka la Yanga maeneo ya Jangwani, nyumbani kabisa kwa Yanga, na niko na Jerry Muro ambaye aliwahi kuwa ofisa habari wa Yanga. Ana mengi sana ya kutuambia ukizingatia na kile ambacho kilitokea jana usiku baada tu ya taarifa zilizoanza kuvuma mapema jioni kabisa kuhusiana na kuondoka kwa aliyekuwa kocha wa Yanga Sead Ramovic. Kwake atatuambia ana yapi ya ziada. Mambo vipi?
Salama salama, nashukuru.
Za kwako? Mzima kabisa.
Tunashukuru sana sana.
Kitambo jana nimekuona pa nikasema kaamka.
Yeah, sio kuamka. Of course jambo lililotokea limegusa watu wengi. Muda ulilotokea na watu wengi hatukutegemea, na ni kwa sababu hiyo tukasema ngoja tuje tutafute taarifa za zaidi, nini kimetokea na nini kipo, ili walau sisi ambao tuko na club tuweze kuwa chanzo kimojawapo cha kutoa taarifa ambazo zitasaidia kwa sasa kupunguza joto lililopo. Na ni kweli tumefanya jitihada. Nimepata nafasi ya kuja club ya Yanga, nimekutana na baadhi ya viongozi, lakini nimekutana na baadhi ya watu na nimejifunza vitu vingi. Cha kwanza ambacho nadhani umma unapaswa kujua, siku ya Jumanne jana majira ya jioni around saa 10, Mwalimu Said alitoa taarifa rasmi kwa uongozi wa Yanga wa kuvunja mkataba, na hata uongozi wenyewe ulikuwa katika hali ya kutokuamini na kushangaa. Saa 10 jana jioni mwalimu anaomba kuvunja mkataba na kuondoka. Leo Jumatano timu inaingia kucheza na Ken Gold. Kwa hiyo moja kati ya hatua ambazo klabu ilichukua za haraka ni kutafuta mbadala wa haraka haraka. Akapatikana huyu wa sasa tuliye naye,
Ahmed.
ambaye anakuja kushika nafasi ya huyo ambaye ameondoka. Kocha, kwanza ningependa wananchi wajue katika hali hii ya kuondoka kwa mwalimu hapakuwa na namna nyingine ya uongozi kufanya hiki, na uongozi ulibaki kwenye taharuki. Kwa hiyo tuseme tu mwalimu ametupiga na kitu kizito. Ametuwai, ameondoka kwa sababu zake mwenyewe binafsi, na uongozi ukaamua kuchukua njia mbadala. Na moja kati ya jambo ambalo tumepambana sana kuomba uongozi ujitokeze uongee, ni hakika sasa tuna matumaini kwamba uongozi wa Yanga unaongozwa na Rais Engineer Hersi Said muda si mrefu utajitokeza ndani ya kipindi hiki cha mwezi huu wa 12. Wanajiandaa kujitokeza mwezi wa pili, wanajiandaa kujitokeza na kuongea, na tunaamini ndani ya tukio kubwa ambalo linakuja muda si mrefu katika kipindi hiki cha shughuli kubwa ya Yanga, uongozi utajitokeza, utaongea yale ambayo yametokea, tulipo, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na moja kati ya mambo ambayo uongozi utaongea ni hili la walimu kuondoka kwa muda mfupi zaidi, kitu ambacho hakikuwa matarajio na mategemeo ya wananchi wengi. Na niwahakikishie wana Yanga, leo tunacheza na Ken Gold, tuungane, tuunganishe nguvu, tushinde mchezo huu wa leo, lakini kubwa ni kuwaondoa wasiwasi. Sasa uongozi umeamua kusimama kidete na kujitokeza na kuweka hatma ya timu yetu ya Yanga, na taarifa rasmi zinaandaliwa na rais wa Yanga anajiandaa kuzungumza na wananchi wenye timu yao, na ndani ya kipindi kifupi katika tukio kubwa ambalo linakuja, basi uongozi utaongea kinagaubaga. Lakini itoshe kusema tunapitia sehemu ngumu, tunapitia sehemu ambayo tunahitaji ushirikiano wa kila mmoja, na ndio maana sisi ambao tumepata nafasi ya kukaa klabuni na tumepata nafasi ya kuwa karibu na uongozi, tumekuja Yanga leo ili tuhakikishe tunapata habari ambazo zinaweza zikapunguza shauku walionayo mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga wa kutaka kujua klabu yao ikoje, nini kinatokea. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata, niwahakikishie haya mambo yanatokea katikati ya safari. Mwalimu kuondoka ni jambo limetushangaza wengi na hata sisi, lakini uongozi unaendelea kufanya kila jitihada zinazowezekana kustabilize hii hali katika hatua hizi za mwanzo. Na ndio maana umeona tumepata mwalimu huyu, hakuwa mbali sana, na imetulazimu kumtumia huyu kwa sababu tunaamini katika kipindi hiki anaweza akaivusha timu wakati ambapo uongozi wa klabu unaendelea kujipanga zaidi, lakini pia kuangalia ni hatua gani nzuri inaweza ikaichukua kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga. Lakini hili la kuondoka kwa mwalimu, itoshe kusema hayakuwa mapenzi ya Yanga, yalikuwa mapenzi ya mwalimu na yametokea yaliyotokea. Kwa hiyo tufanye nini zaidi ya kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu na kuwashika na kuwaombea kila kilicho heri, na kubwa kuwaombea utulivu wa nafsi na moyo, ili watulie kipindi hiki ambacho wanaangalia namna gani bora ya kuijenga timu. Na ukiwekea maanani tuna michuano mikubwa miwili, ligi na kombe la FA, na hiki ndicho tulicho nacho mkononi ambacho tunaweza tukapigana nacho, na sio rahisi. Ni kama mapambano ya M23 kule Goma, na ndivyo sisi ambavyo tunatakiwa tujitwin, tukae kwenye mood ya mapambano zaidi ya kuhakikisha tunapigania klabu yetu zaidi ili tuvuke katikati ya mtanzuko mkubwa huu tulionao. Ndio maana tumesema lolote na walo laliwe, lakini punda afe mzigo ufike. Kwa sasa Yanga tunahitaji ushindi, kwa sasa Yanga tunahitaji umoja, lakini kwa sasa Yanga tunahitaji viongozi wetu sasa wawe jasiri na imara zaidi, na haswa katika kipindi hiki ambacho tufani inaweza ikatokea turbulence huko angani, ndege ikayumba ghafla. Kwa lazima rubani awe makini kuishika ndege na kuiongoza ili iende kwenye final destination, itue salama na club iendelee kuwa bora na kuimarika kama hivi ilivyo sasa. Na niwatoe hofu, nimeamua kupambana kutafuta hizi taarifa ili tuwaambie wanachama wetu sasa watulie, jahazi liko vizuri, watulie. Mwalimu kaondoka kwa maslahi yake na familia yake, hatuna tatizo, mwanakwenda aende.
Okay. Jerry, moja kati ya kitu ambacho umekiandika jana ni rekodi za kocha. Unadhani kocha gani ambaye anastahili sasa baada ya kuondoka kwa huyu na huyu ambaye anakuja, kocha gani ambaye anastahili kukifundisha kikosi cha Yanga?
Kwa ukubwa wa klabu ya Yanga na kwa hali na hadhi iliyokuwa nayo Yanga, hatupaswi kutafuta average coach. Tunapaswa kutafuta kocha ambaye ana uzoefu wa sasa. Naongelea 2023, 2024 kwenda 2025 wakati tulionao. Tutafuta kocha ambaye ataongeza kitu kwa wachezaji. Sisi hatutafuti kocha wa kutufikisha robo finali kwa sababu tumefika finali, tumefika. Tunahitaji kocha wa kutupa makombe ya klabu bingwa Afrika. Huko kwenye ligi tulishamaliza vikombe 27, 28. Sisi ni greatest of all the time. We are the god. Hakuna mwingine ana record kubwa kama hii. Lakini sasa tunataka tutoke hapa twende juu zaidi. Uwezo Yanga unao, nia ipo, sababu ipo. Kwa hiyo tunachoendelea kuomba na kushauri, tunahitaji a world class coach, coach mwenye hadhi ya kidunia. Maana huku hatuko sasa, huku tumewaachia wale wengine wanaoendelea kuunda timu yao. Sisi sasa hivi tuko kwenye competition ya juu, tuko kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo mwakani tunakwenda. Kwa hiyo tunataka kocha ni sawasawa na huyu Said aliyekuja. Mimi nitasema wazi na nitasema kusaidia uongozi dhahiri hapa. Najua uongozi hawezi kusema, lakini mimi nasemaga vitu vigumu sana. Huyu kocha hakuja kuisaidia Yanga, alikuja kutengeneza CV ili aitumie Yanga kupita kwenda huko kwingine anakokutaka, ambako kweli amefanikiwa. Amekuja ndani ya miezi 6 tu amepata timu Belouizdad, timu kubwa kabisa. Na kwa nini? Kwa sababu amepita klabu kubwa ya rekodi ya Afrika ambayo mtu yeyote ukimpa CV yako lazima akubali kukaa na wewe. Kwa hiyo kocha alikuja tu kutengeneza CV na tulisema alikuja kutengeneza CV na kweli ameitengeneza, amepata, ametutime.
Miezi mitatu kasoro.
Kuna sehemu lazima tukubali, hapa tumepigwa sisi, tufanyeje? Hatuwezi kukaa kimya. Cha kwanza na sisi lazima tumpige huko anakoenda, na atapigwa kweli kweli kwenye hiyo timu anayoenda.
Tutampiga kwenye mitandao, tutampiga uwanjani, tutampiga kila sehemu tutakayomuona, kwa sababu hakuwa mwema kwetu. Na tujifunze pia kufunga mikataba ambayo ni mikataba kama ya ndoa, sio mikataba hii ya kama unakutana na hawara. Hapana. Kuna mikataba mingine inampa mtu nafasi ya kukuacha wakati wowote, hata ule wakati ambao unamhitaji sana yeye, kama ambavyo sasa hivi tunakwenda tuna mechi kama 12, 13 tumalize msimu. Tuna mechi za FA, tunahitaji sustainability, tunahitaji mwalimu ambaye atatuongoza kwenye hii vita tuimalize. Lakini hawa wanaokuja kuchungulia, kutumia platform ya Yanga kuondoka, kwa sasa hapana. Tunahitaji a world class coach, na wapo, yuko Ibenge, yuko Pitso Mosimane, yuko Mokoena, wapo wazuri ambao hata ukimleta ile atmosphere inasema yes, sasa hii ni klabu ambayo inataka kushinda na kuchukua vikombe vya Afrika. Na nadhani injinia na timu yake wana nafasi kubwa ya kulitengeneza. Na mimi nimesimama siku zote upande wa injinia, na hata leo nasema dhahiri shahiri hapa, niko upande wa injinia. Lakini tuna watu ambao wako kwenye klabu huenda labda hawaongei lugha moja na injinia. Ndio maana unaona jitihada zake anazozifanya inafikia sehemu unamuona yuko peke yake tu. Sasa tunahitaji combination ya uongozi wote ule kwa ujumla usimame pamoja, na tunaamini katika maono yake, tunaamini katika mikakati yake ambayo imeifikisha Yanga hapa tulikofika. Haya mengine yanayotokea ni by the way tu, na ndio haya ambayo yanatakiwa yatuimarishe zaidi kuliko kutugawa zaidi. And I'm optimistic to that kwamba we will make it through. Tutakwenda.
Yeah. Sasa kwa kumalizia, kama tunavyofahamu kuna mashindano mawili yaliyobaki sasa hivi, ligi ya ndani lakini pia na FA. Na kwa hichi ambacho kinachotokea unaiona wapi sasa Yanga ukizingatia wako Simba wamewapita alama moja hasa kwenye ligi?
Ndio maana unaona tumekuja kuunganisha nguvu za pamoja. Hii ni vita. Tutatumia silaha zozote tulizonazo. Tutapigana angani, tutapigana ardhini, tutapigana majini. Pamoja na kuachia uongozi kupanga timu, lakini pia mashabiki, wanachama wana mchango mkubwa wa kuhakikisha hii pointi moja tunayopishana nao tunakwenda kuipiga vizuri, na tukishinda michezo yote tuko vizuri, kwa sababu kumbuka, ndani ya majuma machache hapa tunakutana naye kwenye dabi nyingine, na tukijipanga vizuri, tukishinda dabi tunaweka tena gap ya pointi za kutosha ambazo tukizimaintain tuna uhakika wa kupata ubingwa. Kule kwenye FA, inna lillahi, tutakutana naye kule.
Lakini unaiona Simba na yenyewe sasa hivi wako vizuri, unaiona hiyo nafasi ya kuwapikwa kwenye dabi?
Hatukatai, wako vizuri, lakini hawajawahi kuwa vizuri kuliko Yanga. Na ndio maana mechi zote tunazokwenda nazo na Simba, nyinyi ni mashahidi, Simba anakuja kama underdog. Na hata wenyewe wanasema tunaunga timu, tunatengeneza timu. Hawajawahi kuthubutu kusema sasa tunashindana. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza kichaka cha kujificha. Nataka nikwambie, kocha ameondoka, na ni kweli tuna changamoto hapa ya kukosa consistency, lakini bado tuna kikosi bora. Tuna kikosi ambacho tunahitaji mwalimu mwenye uwezo wa haraka wa kutengeneza combination ya muda mfupi ambayo itawaleta wachezaji pamoja na kutengeneza kikosi cha ushindi, kwa sababu mwalimu ameondoka peke yake, hakuondoka na wachezaji. Wachezaji waliokuwa wakishinda bado tunao, na ndio tunaona tuna sababu ya kuendelea kushinda kwa sababu hatujabadilisha wachezaji na wanaocheza ni wachezaji. Tumebadilisha mwalimu ambaye mwalimu huyu wa sasa anayekuja, ni maombi yetu awe na uwezo, ability, a quick ability ya kukiunganisha kikosi kwa haraka na kwa muda mfupi kiendelee na ile tempo yake ya ushindi ambao umetoka kuupata kwenye mechi karibu 4 ambazo tumecheza mfululizo na kushinda mechi zote.
Jerry Muro, unazungumzia kuhusiana na kocha. Kocha kaondoka, kwa maana kocha ambaye akaenda SR Berkane ameondoka ni kwa sababu ya kiasi cha pesa ambayo amepewa ofa. Wewe unazungumzia kwamba Yanga sasa iajiri au itafute makocha wa hadhi ya juu. Inaonekana shida pia Uwezo wa klabu haujafikia kiwango cha kuajiri watu wakubwa kiasi hicho ambao wewe unawataka.
Kwanza nikuhakikishie, kwa sasa kwa Tanzania Yanga ndio the biggest club. Biggest club in terms ya mapato, in terms ya wadhamini, lakini in terms ya uongozi tulionao. Ukiangalia akili zao na mawazo yao na miundombinu yao, huwezi kuilinganisha Yanga na klabu yoyote hapa Tanzania.